Aha, ndio, nimehamia hapa ili tuweze kuhitimisha vizuri hapa.
Safi.
Nilikuwa nimekuuliza Freemason ni nini hasa kwa wasiofahamu ama ambao wamekuwa wakisikia, na kwa uelewa wako wewe uliambiwa ni kitu gani?
Sio kwamba kwa uelewa wangu mimi ninajua tafasiri sahihi ya neno Freemason. Kwanza, Freemason wanapofika sasa kwamba wamekuhakikisha umekuwa mwanachama, watakwambia tafasiri au definition ya neno Freemason. Ni kweli dunia tu imekalili kwamba Freemason ni wajenzi huru, yani ni watu fulani ambao ni kama wamejitolea. Na sasa tafasiri ya neno wajenzi huru ni kwamba ni kikundi cha watu kadhaa au ni kikundi cha mashetani fulani ambao yalikaa na kuamua yatoe msaada katika hii dunia nzima kwa kuwafanya watu baadhi watakaoweza kuingia kwao kuwa wanachama wao. Sasa wameingia kwenye kutoa msaada wa kuwasaidia watu, wao wanawasaidia fedha. Kama tunavyojua kwamba fedha ndio kila kitu. Wangeweza tu hata kuwaza kwamba wawasaidie magari, lakini waliwaza, je, tukimpa gari ataweka nini mafuta? Lakini tukimpa mtu fedha ataweza kuinunua gari. Kwa kwao wao wamekaa katika huu ulimwengu na wanaendelea kutapakaa kwa ajili ya kuwafanikisha watu kwamba sisi kama Freemason Group tutafanya kazi ya kuwasaidia kila mwanadamu aliyeko duniani kwa mahitaji ya kumpa fedha, kisha yeye atafanya yaliyo ya kwetu. Kwa ni watu waliokaa wakaelewana, lakini nisiseme moja kwa moja watu, maana walioanzilisha mimi siwajui, ila ambao tumekutana nao ni watu ambao walishaharibika kama mimi nilivyokuwa nimeharibika. Lakini waasisi wa mtandao huu I don't know them, siwajui kabisa. Kwa hiyo Freemason ni kundi, nitumie watu sasa, ni kundi la watu au mashetani ambayo yana lengo la kuugeuza ulimwengu kuwa wa wenyewe.
Wanamwabudu Mungu ama wanamwabudu shetani?
Pale Bwana kwanza hayupo Mungu. Kwenye ibada za hao ndugu hayuko Mungu, wala hamna Yesu, wala hamna Allah mkiwa kwenye ile ibada. Na ni si Muhammadi, hamna. Utasikia pale wanafanya maneno ambao wanayajua wao. Hutasikia anatajwa Yesu, hutasikia anatajwa Allah, lakini nanili Muhammadi ninazungumzia mitume. Hutasikia wanatajwa. Kwa ni kitu ambacho kimekaa pembeni kwa ajili ya kuendesha maisha yao wenyewe kwa mfumo wanaoujua wao. Hawafungamani kabisa na imani hizi. Sijajua ni kwa nini huwa majina mengi ya watu waliomo humo yanatumika ni yale ambayo yamo kwenye Qur'ani. Sijui waliingia wakiwa wana majina hayo, lakini mimi niliingia nikiwa naitwa Emma hivi hivi. Lakini nikaambiwa nibadilishe jina, ndipo nikachagua jina la Asumani. Lakini badala ya kuitwa Asumani likaongezwa, nikaa naitwa Sheikh Osmani. Kwa hiyo pale nikwambie haabudiwi Mungu, ni totally anaabudiwa shetani kwa viwango tena vikubwa sana, na yamkini hujawahi kuviwazia. Yeah.
Kuna usemi kwamba Freemason huwa anayejiunga pale lazima awe ni mtumishi wa Mungu, yaani awe anamwamini Mungu ama Mkristo ama dini yoyote, lakini awe anamwabudu Mungu kweli kweli, sio kwamba yani jina tu, awe anamwabudu kweli Mungu. Sasa hii wewe umewahi kusikia tangu umeenda huko?
Umeanza vizuri kusema kwamba kuna usemi. Usemi huo mimi naweza nikasema kweli huo ni usemi, ila hauna reality. Ila kilichomo lazima unapoenda kuabudu mle uwe ni mtu ambaye una kazi ya kufanya, ili kazi ile itumike kuwa kivuli cha kusemea kwamba mafanikio yako ndio umeyapata kwa mfumo wa kazi ile. Lakini kuna watu wamo na hawasali kabisa, hawaingii msikitini, hawaingii kanisani, ila wamo kwenye chama na bado na ni viongozi wa kwenye chama, lakini hawasali. Inapotokea yaani kusali kule huwa ni kama option kwamba sasa wewe unapotaki, ila kuna kahali fulani kakupata nini dini, kwamba na siku kifa upate kuzikwa sawa, upate watu wa kukusindikiza kwenye mazishi yako. Unajua makanisani au misikitini unapokuwa uko kama memba mle, siku kifa unakuwa na population ya watu wengi kwenye msiba wako. Kwa vivyo hivyo hata wao wanakushauri, bwana, kwa sababu wewe kufa hapo baadaye ni lazima, sio ombi. Jaribu kutafuta imani yoyote Uwe mle, na utakapokuwa mle, anachokifanya yule mtu ni kutoa misaada sana. Siku ndugu yangu akifa, unaweza ukasema amekufa Mungu, japokuwa Mungu hafi. Yaani watu watalia mpaka ambao yeye akiwaangalia hivi anashangaa. Maana yule mtu anapokufa kwa mfumo wa Freemason anakuwepo hai na anaona kila kitu. Anakuona wewe unalia, yule jamaa wa Promover yule yuko pale naye analia, mbona mimi simjui? Analia, ananiona mimi pale nalia, lakini akiniangalia mimi hanijui. Lakini kumbe ni kwa mambo ambayo nilikuwa ninayafanya enzi za uhai wangu wa patiwani.
Okay. Kwa hiyo iko hivyo kwamba sio kweli kwamba lazima uwe mcha Mungu.
Hapana, sio kweli. Ila ni kama nilivyosema kwamba wanakushauri tu kwamba ukiweza lakini uweze kuingia kwenye madhehebu, lakini usipoweza unaweza ukawa tu wewe ni mtu wa kusaidia mtaa unapotoka. Maana hata vivyo hivyo ukifa pia lazima wale watu waje kwa kutosha. Ehe, kwa kuna watu wengine tu wanaamua kuwa ni wema tu kwenye mtaa wake anaoishi, lakini hajaingia kwenye dini yoyote.
Sawa. Usemi mwingine pia ukaeleza kwamba Freemason bwana hawamtafuti, yani huwezi ukatafuta kujiunga, bali wao ndio wanakutafuta na wakikutaka wewe huwezi ukakataa kwa namna yoyote ile. Hili lina ukweli gani?
Umesema huo nao ni usemi. Ni kwamba kwa sasa Freemason sio kwamba unaweza ukawatafuta, na kama ukiwatafuta labda upate mtu ambaye yumo mle aweze kukuunganisha. Lakini zaidi sana mabango yanayosambazwa kwenye nguzo za umeme yamewekwa, wale tu ni matapeli. Na hata ukipiga simu ukisikiliza procedure zake ni hazifanani kabisa na jinsi mtu anaweza akasajiliwa. Kwa hiyo lakini kwamba kama wakikutafuta wao eti hauwezi kuepuka, hapana. Kuna namna ya kuepuka kama unamkiri Mungu. Na kuepuka utaepuka ni pale ambapo utakuja kugundua kuna dalili hizo. Maana kuna wakati mwingine kuna messages zinazagaa mitandaoni ni kama vile watu tunazipuuzia, tunasema ni za matapeli, lakini zingine zina uhalisia. Sasa jukumu ambalo ninaweza nikamwambia mtu yeyote unayenitazama au kunisikiliza ni kwamba unapopokea message yoyote ikikwambia masuala ya Freemason, mwana wa Mungu, usijaribu kuifuatilia, kuipigia. Japokuwa kuna watu wengine mmesikia hivi sasa ndo mtasema aha, kumbe message zinakujaga ndo wale wale wahusika. Watu watapiga. Lakini nahakikisha na kuhakikishia kwa wewe utakayefanikiwa kuingia, cha kwanza kabla hujapiga ujitathmini, una kazi ya kufanya na pia una hera. Kama huna hera uwe una kazi, kama huna kazi uwe una hera. Lakini tunajua hela haziwezi kuja bila kuwa na kazi. Hata kama uwe ni jambazi, ila nayo ni kazi, sina kuingizia hela. Kwa hiyo ni lazima hivyo. Kwa swala la kwamba wanaweza wakakutafuta ujiunge, lakini wewe sijui ukawa uko tayari, ikawa haiwezekani wewe kufaulu kutokuwa kujiunga kwao, hapana. Mtu anaweza kutafuta kama jinsi ile, lakini ukigundua kwamba hakuna kuelekea ni sio, unaingia kanisani, unatubu na unaingia kwenye kuishi maisha yako ya kawaida. Na wala kama ukiwa hujajua siri zao hawawezi kukufuatilia sana kama wewe ukiwa huonyeshi kuwafuatilia. Na walio wengi waliojiunga ni wale watu ambao walienda kuchokonoa kwenye tuseme chemichemi zao, chemichemi za Freemason, yani inavyoanziaga walichokonoa kama tulivyochokonoa sisi. Tukaenda pale tukafanyia ya kwetu, tukajua ni kweli, yakatukuta. Tumekuja kugundua kwamba tumo kwenye chama ni muda mrefu.
Sawa. Lingine pia ni kwamba inaelezwa kule sadaka ni lazima, na hizo sadaka sio pesa, bali ndio hivyo kama vile kuua watu, makafara na vitu kama hivyo. Lakini wewe umetuambia kwamba ulifanikiwa mpaka kupata fedha nyingi tu bila kutoa sadaka. Ni kweli kwamba hukutoa kabisa sadaka ama ni kwamba haujaeleza tu kwamba ulitoa hizo sadaka?
Mimi kwa kweli ninasema, kwa sababu ninapozungumza hapa ninazungumza nikitokea kwenye eneo ambalo nimepatia utajiri mpaka nimefilisikia hapa, sijabadilisha mji wa kuishi, kwa watu wananifahamu na familia yangu wanaifahamu. Mimi sijapatwa na kifo chochote. Wazazi wangu wote wapo, baba na mama, mke wangu yupo, Watoto sijaweza kuzika mtoto mimi, labda mimba za kuharibika. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kafara, mimi sikutoa chochote. Na niseme kwamba hawatoi ile tu unaingia. Wanakuonjesha kwanza utajiri ili wewe iwe vigumu kukubali kufilisika. Na jinsi jina lako litakavyokuwa limejitangaza kwenye ulimwengu. Umeona? Kwa inakuwa iko hivyo. Kwa mwanzoni tu hivi hauwezi ukatoa kafara. Unaingia, unatimiza masharti wanayotaka, unapata hela na unauona utamu wa kumiliki hela nyingi, na jina lako si unajibrandi. Kwa mfano kama let's say kwamba wewe ndio promover, japokuwa ni jina la kampuni, kwamba you are a promover. Sasa Promover TV umekuwa mkubwa, unafanya kazi mpaka na Sony, unaitwa kule kwenda kushuti, unaenda mpaka nje za nchi wapi mbali, lakini ni kwa mujibu wa wao. Sasa inafika wanakuomba kafara. Sasa hapo walishakupa hela even mwaka au mwaka na sehemu ndo wanafika, au miwili wanafika sasa ndo wanakuambia, wanakupa. Ukishindwa wanakuambia ndugu yetu, ukishindwa tunatoa umaarufu wetu na unafilisika. Sasa unaanza kujigugo sasa, from kwenda Marekani, from kwenda wapi, from kwenda wapi. But nowadays nisipofanya tu kuua kitu fulani ninarudi kwenye watu wale. Sasa mtu mwingine anasema hiyo haiwezi. Anasema nitafanya mimi kama promover lazima nifanye na nifanye kweli. Kwa kuna watu wanashindwa hapo tu, ambapo wengine ndo tulipaona hapo ni pagumu. Lakini wengine walisema hamna hapa, mimi nitafanya. Na kweli wanaofanya wanayepiga maisha. Baadhi ya wenzetu wako nakula maisha mpaka leo. Wengine mpaka sasa hapa ukiniuliza hata laki saizi iko wapi nikuuzie hizi kamera na nini, naweza nikakwambia mtumishi wa Mungu nipe siku 2 au 3 niitafute. Lakini masuala ya hapo nyuma ilikuwa hata ungeniambia sasa tufungue studio inaweza kugharimu milioni 400, tunakwambia tafuta site, tunafanya at any time na kwa muda mfupi inatokea. Kwa hiyo iko hivyo mtumishi wa Mungu.
Sawa sawa. Utanivumilia, maswali bado yapo.
Niko hapa kwa ajili ya kukujibu.
Inaelezwa pia kwamba kuna maeneo ambayo huwa wanafanyia ibada zao, kwamba ibada inaweza ikawa ni eneo fulani katika nchi, eneo fulani katika bara na eneo fulani katika dunia, wanakutana huko. Wewe binafsi uliwahi kufika kwenye maeneo hayo ya kufanyia ibada na ukaona taratibu zao za ibada zikoje? Maana pia nasikia pia kuna ukifika huko kuna ulimwengu ambao ni tofauti na ulimwengu huko huku, mazingira yako tofauti na mazingira ya huku, hata mazingira ya ibada sio sehemu za kuabudia ni tofauti sana na sehemu ambazo tumezizoea kama kanisani. Wewe uliwahi kufika huko na pakoje labda?
Yaani mimi naweza nikasema hivi, naweza nisiende moja kwa moja sana kwenye kukataa, lakini ikumbuke kwamba chama hichi ni kama vyama vingine, ni kama sakosi fulani. Nimetumia mfano huo, sisemi kwamba wamo mle, ni kwamba walivyo wamefungua matawi mengi, lakini kila tawi linakuwa na viongozi wake kule, ila makao makuu chochote kinachofanyika kwenye tawi lile wanakuwa wanafahamu. Umeona? Sasa sikuweza kujua mimi kwamba kuna wapi, lakini kwa hapa Tanzania kuna pahala fulani ambapo pako Dar es Salaam, na ni kama holi fulani ambapo ndipo tuseme ni headquarter, sawa, ambapo tuseme ndio upako unaanzia wa jambo wa mtandao huo. Na sikubahatika kufika direct, lakini kuna neno pale limewekwa kwenye ule mlango. Neno lile lina maana ya nini? Ya Satani. Sawa? Lina maana ya Satani. Sasa Satani ukigeuza kuisoma kinyume nyume unapata neno gani?
Satan kutoka eni huku uka
Kuja kwenye nanili?
Natas.
Natas. Natas. Kwa hiyo ndilo neno liko pale limeandikwa kwamba kwenye ile jumba kwa nini Natas, ambapo kianzia huku kulia kurudi hivi linasomeka Satani. Umeona? Sasa na lile neno ni kama kuna hali fulani lilikuja kuleta shida tukiwa mle, wakawa wanatamani kulitoa, maana ni kama vile lilikuwa halija Alijajificha sana, wakatamani kuliboresha. Sasa maboresho yaliyofanyika siyajui ni yapi, ila kama bado lipo hilo, mtu yeyote anayeweza akajua kwamba ni liko wapi, labda tuseme tu apige picha atume kwenye hii TV, wewe utaona limeandikwa Natas. Kwa
Na ni chama ambacho ni uhuru na wazi kwa kila mtu kukifahamu ama ni chama cha siri?
hii kitu bwana, sio secret tena, sio secret tena, na hii kitu kwa sasa iko wazi kabisa, iko wazi kabisa kabisa. Kwa hiyo kuna watu tu kabisa ni wanajua kabisa pale wanaenda, wanaingia, wanatoka, na jengo lile linajulikana linafanya shughuli za nini, za mambo kama hayo ya kifreemason. Na kuna mambo mengine ambayo japokuwa si yote, mwanzilishi wa neno hili linalotenda kulitamka neno Glandi ilikuwa ni miradi ya Freemason, na mengi imewekwa kwenye mahoteli linaishia neno Glandi, kwenye maloji linaishia neno Glandi. Lakini kuna watu wengine wamekopi tu, wanaita tu labda Promover Glandi, lakini Glandi haujui ilianza kwa misingi ipi. Na ukija kuangalia baa nyingi zenye neno hilo Glandi hazifanyi vizuri sana kwenye mauzo, otherwise iwe ya wahusika. Lakini kwa wewe tu ambaye umeiweka tu Glandi, lakini the source of that name hujui ilikuwa imenuiwa nini, wanasumbuka sana. Na mara nyingi vimefanyika tu ni kama baa fulani ambazo ni kama wateja wa kawaida hawapiti pale, na watu wenye chama kile wakiona neno Glandi wanajua hapa ni kwetu. Kwa mara nyingi watakuwa wanafika watu wachache, ila wakifika mauzo wanayoacha ni ya yule anayeuza, aliyejaza hivi. Sasa wasipokuja je, uko dolo.
Sawa sawa.
Eona.
Haya, na kuhusu maeneo ya ibada yao kule unasema hukufika Dar, lakini huku kwa Kahama ambapo ulikuwa unafanyia hizi ibada pakoje?
Ni kwamba kwa hapa kama pako vizuri. Kwanza ni nyumba fulani na gorofa moja, na kule kwenye gorofa ile juu haina chumba chochote. Ni kuanzia ukubwa wa jengo linavyoanzia mpaka linakoishia ni kama hori fulani, ila kuna vijipartition ambamo kuna vitu fulani vinawekwa, na ni kama tuseme ofisi sasa ya maalum. Kwa pale ni kama sasa assembly area ambapo mtafika mtafanya ibada zenu, watafanya watu mambo mbalimbali, then you quit ikimalizika, mkimaliza ibada. Kwa ni jengo tu fulani limetulia, ila sina uhakika kama huwa kunaishi watu kwenye nyakati za mchana. Sina uhakika kwa sababu mara nyingi eneo lile tulikuwa tunaenda tu usiku. Yeah. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba na watu wanaishi huko chini kwenye gorofa, kwenye jengo namba 1, kwenye floor, kwa hiyo ninashindwa kujibu kama ni wapo, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunaenda tu night to night. So kwenye muda ambapo ni mchana hakuna sehemu tutaenda, na iko hivyo.
Okay. Sawa, japo tumegusia sana masuala ya Freemason, haikuwa lengo zaidi, lengo tulikuwa tunataka tusikie ushuhuda wako, lakini kwa kuwa ushuhuda wako pia umepitia kwenye Freemason, ilikuwa lazima hatuwezi tukaepuka kugusia haya masuala ya Freemason. Lakini pia tukigusia kuhusiana na ushuhuda wako kwa ujumla sasa, baada ya mambo yote haya, lakini kabla hatujafika kwenye baada ya mambo haya yote, baada ya kutoa siri hizi zote, maana tunaelezwa kwamba ukitoa siri hizi maisha yako yanakuwa hatarini, vitu kama hivyo, utafuatiliwa, vitu kama hivyo. Baada ya kutoa ushuhuda kama huu, siri kama hizi umezitoa, unadhani haitakuletea hatari baada ya hapa?
Sisikii hatari moyoni mwangu. Unajua hatari huwa tunaigundua hata kama haijaja. Unaanza kusikia nini? Hatari. Kwa hiyo ninapofanya jambo hili ninasikia amani, ninasikia kufurahi. Kwa mimi ni binafsi ninajua ndio watakasirika na wameshakasirika. Mpaka muda huu ninapozungumza naelewa kwamba wanafahamu. Wewe mwenyewe shahidi rafiki yangu, Mara hapa kebo zimeanza kusumbua, mara umeshapokea na message. Ninapozungumza hivi, shahidi namba moja ni wewe, kwamba wanajua hichi tunachokizungumza, kwamba tayari hata message zimeingia kwenye simu yako ambazo sio nzuri. Mawasiliano ya hivi mitambo zinasumbua, lakini ninaelewa kwamba hawajafurahi kabisa kuanikwa kwa viwango hivi, na ninahisi huenda mimi ni namba moja kwa hii nchi ambaye nimeweza kuizungumzia hii chama kwa viwango vikubwa hivi. Lakini ni kwa nini nimezungumza hivi? Lengo mimi ninamtaka tu yule ambaye ana mawazo ya kuingia, na yule ambaye yumo alishashindwa kutoka. Mwenye kutaka kutoka aweze kutoka, na yule ambaye hajaingia aweze kuahirisha. Kwa ni hatari kwangu sana, ni asilimia nyingi za hatari, lakini asilimia hizo nyingi sasa zimegeuka kuwa ni asilimia za usalama. Zile za udhaifu ndo zimepungua, kwa sababu ninamwamini Yesu. Yeah.
Sawa. Na baada ya kuwa umeokoka, umetueleza hapo maisha yako kwa ujumla, na sasa hivi unamtumikia Mungu, ni katibu na ni mwinjilisti kama hivyo, bado kuna kule kufuatiliwa masuala ya vitisho. Walisema mambo yamekwisha, uko salama sasa, lakini kuna vitisho vyovyote vinaendelea, maonyo yoyote?
Kwangu mimi vilishaisha, ila huwa vinatokea kwa mchungaji, vinaingia vijisimu fulani tu vinatumwa message, inakuwa imebeba ujumbe wa kumtishia, lakini naye havipokei kama vilivyokuja, bali tunakaza mwendo kupiga maombi na tunamwona Mungu anakuwa upande wetu, maana mpaka leo tuko salama, hajafiwa na mtoto wala mke wala ndugu.
Sawa sawa.
Mimi niko salama, yuko salama, so we live it is, kwa hatuna shida kabisa.
Sawa. Wale wenzako ambao mlijiunga kwa pamoja kipindi kile na walipata pia mafanikio kama wewe, habari zao zikoje wao?
Binafsi marafiki zangu wale bwana wako wanapata maisha sawa, wanaendelea kupata maisha kwa maana ya kwamba wamo mule, umeona, na hakuna aliyeweza kuwaza kwa wale nilioingia nao, ila kuna watu ambapo wakati mimi natoka nilivyotoka na wao walitoka, ambapo walikuwa ni watu watatu, wawili waisha kufa na mmoja mguu unaendelea kuoza, ambaye naye alitoka.
Ambaye alitoka naye?
Lakini walivyotoka wawili hawa walienda kuingia kwa waganga kutafuta ni kwamba watumie nguvu ile ile ya uganga kuwashinda waganga, maana wale jamaa wanaita tu nao ni waganga. Kwa sasa uganga wao waliyekuwa wanaganguliwa wakazidiwa uganguzi wao, ikajikuta kwamba hawa jamaa wana uganguzi mkubwa, wakafa. Huyu naye mwingine vivyo hivyo, yeye naona si ni kwa nini hawajamuua, ila wamempa kansa isiyotibika. Kwa hiyo kansa inakuwa inakula kipande kidogo, wanakata mguu mbali kabisa, wakiamini kwamba huko haijafika, lakini kidonda kile kikishaisha tu kimepona, hata akijishika pale palipokatwa hivi hapaumi, mara vinatokea vipele, inaanza tena. Kwa saizi mguu wake umeshakaribia kwenye nyonga ya paja, kwa ina maana kamebaki ni kakipisi kadogo sana, na kama alivyowahi jana, yani kuna siku ile nilisema kwamba aliwahi na kunitumia message yule ndugu, aliniulizia mtu mmoja, umeona, ngoja nione kama sikufuta hapa. Umeona, alinitumia message hii hapa, utaisoma tu. Kwa huyu aliyekuwa anamuulizia ni mtu ambaye tayari alishakufa. Na hisi hilo jina nilikuelezeni kwenye episode ya kwanza.
Okay. Anamuulizia mzee fulani yuko hapa nyumbani.
Aliniulizia make yeye alitoka kabaki hapa mjini, alikuwa anajua je bado yuko hapo hapa mjini,
Aha, hapo nyumbani. Ah.
Yaani nyumbani kwangu, maana nilimwambia kwamba natafuta namna ya kumsaidia maana anaumwa, nimlete niishi naye kwangu ili niwe nampeleka kanisani. Kwa yule mzee aligoma kuja kwangu, nilimshirikisha mchungaji, lakini haikuwezekana namna ya kuweza kumsaidia. Kwa nilikuja kusikia ni kwamba amekufa. Kwa hiyo meseji hii sikumjibu kama amekufa huyu aliyetuma hii message. Kwa mimi nilibaki tu nikiwa nimepotezea hivyo kwamba tu sasa nisije nikamwambia. Na ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka huu.
Umeona? Si unaona?
Yeah.
Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa pili saa 2 usiku.
Usiku.
Saa 2:31 usiku. Kwa hiyo
Lakini unamuhubiria pia.
huwa ninamwambia, lakini sasa yeye huwa hayuko tayari kunielewa. Na mimi kwa kweli nilishamwacha, lakini zaidi sana namwambia njoo rafiki yangu, mimi niko hai mpaka hizi, niko salama. Sina chochote katika mwili wangu ambacho kiko tofauti na nilivyokuwa nanijua, zaidi tu ya kupungua unene. Huo kweli nimepungua, shaisha. Kwa sababu hela tena, unajua hela tena hamna. Umeona? Kondo ulishaisha huo. Mabadiliko nilionao mimi ni kwamba tu nishapungua mwili, lakini kila kitu niko sawa. Njoo, sema bwana, sasa bwana tu kuombaomba tu kuombaomba huko kunaweza kufanya mtu awe salama. Sasa anaponiambia hivyo, najaribu kumuelewesha, anakuwa haelewi, ninaona mimi hatutaenda naye kaburini. Ninamwacha.
Sawa sawa. Umetueleza hapo kwa sasa kwamba ni mtumishi wa Mungu, ni unaendelea na huduma kama hivi. Hebu tueleze kwa yule ambaye hajaelewa ama hakusikia ama haujasema kuhusiana na unahudumu wapi kwa sasa, upo kanisa gani na unaendeleaje kwenye huduma? Lakini pia ulitueleza ulikuwa ni mtumishi wa umma ama ulikuwa ni mwalimu? Ulikuwa ni utumishi wa umma ama ulikuwa ni shule binafsi, na vipi swala la ualimu ilikuwaje?
Mimi bwana nilikuwa nafundisha kwenye shule za private walimu, maana elimu yangu mimi nilikuwepo nachukua udaktari, lakini haikuwa vyema. Niliugua nikiwa mwaka wa 4 semester ya kwanza, yani nikiwa mwaka wa 5 semester ya kwanza. Kwa nilisoma kama wiki 2 nikawa nimeugua sana. Kwa hiyo baada ya hapo ilinichukua miaka mingi sana nikiwa nimelala kitandani mpaka ninakuja kupona. Nilikuwa tayari wenzangu wameshamaliza na wako kwenye ajira. Kwa ninakuja kurudi chuoni nilipokuwa nasomea, nilikuwa nasoma chuo kikuu Dar es Salaam. Nimekuja kurudi nikakuta jina langu linaonekana lilishafanya nini? Lilishafanya mtihani. Na lilishahudhuria mpaka mahafali. Lakini nilivyojaribu kuwaulizia rafiki zangu sasa, aliyekuwa anaitwa kwa jina langu la Philip Mathias Shija ni yupi? Wakanionyesha mtu yule, nikaa nimemjua. Ni mtu mmoja ambaye alikuwepo tu hapo chuoni, sitataja alikuwa ni mtoto wa nani, lakini alilifanyia lile jina. Lakini namshukuru Mungu, miongoni ya wafanyakazi hewa waliotumbuliwa kwenye udaktari na yeye yumo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Ehe, kwa hiyo mimi sikujua kama huko mbeleni patakuja kwamba kutokea kutumbuliwa, ila mimi tu nilikuwa ninamwombea kwa kweli mabaya, nisiwe muongo.
Uliomba hivyo kwa ajili yake?
Nilikuwa tunamwombea mabaya, hata ikitokea kwamba nilikuwa naomba kabisa, hata itokee tu afe hajafaidi pension, afe hajara mishahara mingi. Lakini Mungu hakuwa mwaminifu kama nilivyotaka. Maana mimi nilianza kuomba mabaya ni kama kuanzia mwaka make nilitakiwa nimalize 2004 kumaliza chuo. Kwa kuingia kwenye ajira hata 2005 2006 ndo ningeingia. Kwa niliingia kuomba toka nilivyogundua kwamba pana shida hiyo. Make mimi nilikuja kupona mwaka 2007 ndo nikapata uafadhali wa afya yangu na kuamua kufuatilia hivyo. Lakini nikarudi nikakutana na hayo, nikasema sawa, haina shida, ikawa hivyo.
Utumishi sasa, ulifanya kazi kwa muda gani kama mwalimu?
Nimefanya kazi ya ualimu huu sasa wa kwenye shule binafsi, maana kama nilivyowahi kusema kwenye episode ya kwanza nilikuwa nafundisha masomo ya biology, physics na chemistry. Na nimefanya kazi hiyo kuanzia mwaka 2009. Hiyo hiyo nilianzia Maswagero. Kuna shule moja iko Maswa Simiyu inaitwa Maswagero. Nilianzia hapo ikiwa bado ni orevo, kwa sasa ni high school. Ina maana ya kwamba inafundisha form 5 na form 6 tu. Nilianzia pale, lakini mwaka huo huo nikahama kuja huku, maana mke wangu mimi alikuwa ni huku na nilikuwepo ni binti ambaye tayari nilikuwa nishaga mpa mimba na nikaa nimemwacha huku. Kwa mambo yalivyogoma ya kurudi chuoni, ikabidi nije niungane naye kuanzisha nini familia. Na hapo ndipo tukaonana na mwenzetu huyo sasa ambaye tulikuwa naye kule chuoni, lakini jamaa yuko vizuri, ana gari ambayo kwa kweli wote tulitamani kuimiliki. Na ndipo haya shida hii ilipoanzia.
Na ukaacha baada ya muda gani?
Kufundisha ualimu nimeenda nao mpaka mwaka 2013.
Hiyo nilikuwa tu mwalimu mfanyabiashara, mwalimu mfanyabiashara, nikaacha kwa miezi kadhaa. Mara ya mwisho nikaja nikaingia tena nikarudi kwenye ualimu shule nyingine iko hapa mjini 2014 mwezi wa kwanza tarehe 7. Nikiwa sasa nilishagombana nao haya jamaa. Niliitwa tu asubuhi, ninaambiwa bwana, tuna wasiwasi na elimu yako. Na ikumbuke kwamba mimi sikuwa na vyeti rasmi vya ualimu, ila nilikuwa nina matokeo ya chuo kikuu ya miaka ile mingine. Kwa kwenye kuomba kazi nilikuwa natumia matokeo na jinsi ambavyo nilikuwa nina perform na masomo yangu yalivyokuwa ni muhimu. Lakini pia nilikuwa na uwezo wa kuongoza maabara kwa kufundisha kwa njia ya vitendo. Kwa nikawa kama lab technician wa ile shule. Kwa nimekuwa sasa na mwaka huo sasa matokeo ya 13 14 mimi ndo nilifaulisha somo langu la biology, liliongoza kwa mkoa wa Shinyanga. Lakini nikashangaa asubuhi ninaitwa naambiwa wana wasiwasi na elimu yangu, wamemwatachi mtu mwingine ambaye ana vyeti. Na kwa kweli iliniuma. Na maana hata hivyo si zile zawadi za mwalimu aliyefaulisha somo kimkoa sikupewa mimi, akapewa mtu ambaye hatajaingia kufundisha. Iliniuma kwa kweli, nilimjibu vibaya mkuu wa shule, na hata alivyoniita kunifukuza nilihisi tu yale matusi nilomtukana. Basi sikujisikia vibaya. Kwa hapo ndipo sasa nilivyoondoka, nikaondoka nikaenda shule nyingine. Siku hiyo hiyo nimefukuzwa, nikapata shule nyingine nikafanya kazi kama muda wa miezi mitatu, ikagombana na penyewe tu ni yale yale. Ni kama nilivyoweza kusema hapo mwanzo kwamba niliondoka wananiambia sitafanya kitu chochote, kikafanikiwa. Kwa ile kauli yao ilikuwa inajizirisha kila ninapoenda inatokea tu sababu ambayo sio ya msingi. Kuna wakati mwingine unaahirisha tu. Kwa mfano kama siku moja nikapata kazi Kigoma. Kuna shule moja wacha tu niitaje, iko Kakonko Senti Kibogola. Nimefika pale nimeajiriwa, nikasaini mkataba vizuri miaka miwili. Lakini nilifanya kazi mwezi mmoja. Nikatoka kama kwenda kusali kanisani, maana nilikuwa ni pale Kakonko Center, kanisa nilokuwa nasali mimi. Kwa nilipitilizia huko huko kurudi Kahama. Ni moyo tu tena umegoma kufundisha.
Bila sababu ya.
Sio kwamba silipwi, sio kwamba nimetukanwa, ni moyo tu kaona kwamba sitaki kukaa hapa na nikaondoka kweli. Ni shule fulani ya Kiroma ya seminari. Kwa nikawa nimeondoka. Kwa hiyo iko hivyo ndugu yangu.
Sawa, kuhusiana na utumishi pia nilikuuliza utumishi kanisani uko sehemu gani na unaendeleaje?
Okay, sawa. Hapo sasa ndo ninaweza kusema kama ifuatavyo. Toka nilivyotoka kwenye hayo majaribu sasa ya kukimbia siku ile, nimeenda na pikipiki, mambo nikaona hayako vizuri, ikabidi nitoroke na nikaamua kuja kujisalimisha kwa mchungaji wa kanisa hili ambao naenda kulitaja. Sijawahi kubadilisha dini. Toka hapo niko hapa hapa na sijawahi kubadilisha dhehebu, na tunaye kwa kweli. Tumeanza kwa hali ya udhaifu, lakini mpaka leo Mungu tunamshukuru, tunaendelea. Ni kwamba nipo kanisa la Gilgali Pentecost Mburu lililoko mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, mtaa unaoitwa Mburu, kwa mchungaji Joseph Julius 30. Na sijajua kwa nini aliweza kujiita 30, atatueleza.
Atatueleza.
Umeona? Kwa hiyo niko hapa na kweli tuko naye, na kwa ajili ya kuniokoa ninampenda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Sawa. Hali ya kiuchumi vipi? Masuala yale pesa zile zote ndo zilikwenda kabisa zote?
zile rafiki yangu kwa wingi ambao unaujua ziliisha, zilitoweka kabisa. Na mpaka ninakuja kujiunga na kanisa hili nilikuwa na maisha ya chini sana. Lakini namshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo nimekuwa mwaminifu katika kumtolea sadaka ninahisi na kujibidisha katika ibada. Kwa kweli mpaka sasa nina pikipiki mbili na nina duka pia. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo. Kwa muda huu ambao nimesema kutoka nimeingia na mpaka sasa na pikipiki mbili, BLY 160 MC Sanelo G na MC 168 CTK Sanelo G. Kwa hiyo hizo zote ninazo na duka liko hapa.
Na bila shaka wakati unakuja ulifikia pale ndipo ukaelekezwa nina pale ambapo saizi tunazungumzia.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe pia ni shahidi wangu wa uchumi.
Sawa sawa.
Safi.
Kwa hiyo bila shaka Yesu atarejesha vile vilivyopotea bila shaka.
Nina imani atarejesha. Halafu ni kama tu mimi Yesu wangu ninachoomba zaidi, asinipe mahela mengi yatanisumbua, maana nakumbuka mateso niliyokuwa nayo. Anipe pesa za kula, anipe pesa za kuihubiri hii Injili. Zikiwa ni nyingi zitanikipu bize kuziwazia, maana mtu mwenye hela nyingi huwa anaogopa asifilisike. Kwa atafanya lolote kwenye kuwa bize ili ahakikishe uchumi wake unakaa sawa. Sasa mimi nataka kumtumikia Mungu. Kwa Mungu ninaomba tu anipe uwezekano kwamba nikipata jamu ya kulenga milioni 5 kwa muda wowote, niwe na uwezo wa kuisolve. Kwa sihitaji si niwe bilionea, trilionea, si yukoje, niwe na fedha za kati ambapo watoto wangu watasoma, nitaishi kwangu, nitajenga nyumba kwa jinsi ninavyoitaka, nitaifinish, nipate kudrive kwa ajili ya mali ambayo haina shida, like that. Lakini sitaki ule utajiri ambao niliuona ule. Hapana rafiki yangu, una majuto yake.
Ni kweli.
Una majuto yake.
Sawa.
Nataka kutumika.
Amina. Tu wakati tunamaliza hapa, mwisho kabisa, kwa yule ambaye amefuatilia, msikilizaji pamoja na mtazamaji, unamwacha na ujumbe gani ambao utakuwa mwisho kabisa wakati tunafunga hapa?
Bahati nzuri mimi waga sina maneno mengi, na maneno machache ambayo huwa ninayasema mtu akiyafanyia kazi huwa yanamsaidia. Mimi nasema tu neno moja, waokoke ambao hawajaokoka. Kwa wale waliookoka waokoke katika roho na kweli. Na kwa wale ambao wamo kwenye vifungo vya aina hii ni kama wameshindwa kuchomoka, wajifunze kwangu, watakuwa salama. Na kwa wale ambao aidha si wote tu wanateseka na mambo haya kwamba labda wako Freemason, wengine wana vitisho tu vya wachawi na waganga wa kienyeji, wametishwa maneno magumu, ni kama sasa wameshindwa kufanyaje, kuchomoka. Lakini nilisema hapo nyuma kwamba watu wa namna hiyo, wale ambao wana vitisho vya wachawi, tayari mimi nilishawapokea na sasa wako huru, wanamtumikia Mungu. Umeona? Na tumeona kabisa kwa ndani ya watu wa namna hiyo vinaibuka vipaji vikubwa. Umeona? Kwa hiyo niseme hata kwa wale wengine wafanye hivyo, waokoke. Tunapatikana hapa Mbulu, Kahama, Shinyanga. Waje kwa wale ambao wako karibu, wana uwezo wa kusafiri hata kutufikia. Hatuwaiti kuhamia hapa, ila waje angalau wachukue zile procedure za namna gani wanaweza wakajinasua na hayo ambayo wanaona yamekuwa ni mlima kwao. Na atafika hapa, atapokelewa, atahudumiwa, na mhudumu mkuu namba moja ni mimi. Umeona? Yaani kwa chochote kile, kwa lolote lile, kama ni kuomba wiki bila kula, tutaomba, tunaombaga tu mpaka kuzima. Hapo labda ndo tutashindwa. Lakini tutahakikisha wewe umebaki salama, utakayechukua jukumu la kuja kuonana na sisi, lakini zaidi sana final yumbo mchungaji aliyenifanya mimi kuwa hivi.
Amina, amina.
Ya, safi.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Amina. Basi kwa muda huu hapa mtazamaji na msikilizaji, kabla hatujamaliza yote haya, nilitamani tumpate mchungaji, maana hapa unapotuona tupo kanisani na ndio tuliporekodia ushuhuda wote huu hapa. Kwa kanisa hili basi tumpate mchungaji kiongozi, atatueleza machache, anamfahamu vipi mtumishi wa Mungu hapa, lakini pia atatupatia neno. Ushuhuda huu ni mzito sana, tuweze tukamaliza hivi hivi, angalau atazungumza na wewe kwa dakika chache hizi, wakati ambapo tunaelekea kufika mwisho kabisa wa ushuhuda huu. Kwa hiyo nimkaribishe hapa mtumishi wa Mungu mchungaji, wakati huu ambapo tunafika tamati ya ushuhuda huu. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Namshukuru Mungu. Mungu ni mwema, tunayaona matendo yake makuu, anatulinda, anatutunza, anatupigania.
Habari za Kahama hapa?
Kahama hapa hatujambo, tunaendelea vizuri na kazi ya Mungu kwa neema ya Mungu.
Amina, amina. Amina. Tueleze tulipo hapa, ili ni kanisa gani, lakini pia ujitambulishe jina lako.
Amina. Mimi majina yangu ninaitwa Mchungaji Joseph Julius wa kanisa la Gilgali. Hapa ni Gilgali, Kahama, mkoa wa Shinyanga, mtaa wa Mbulu.
Sawa sawa.
Amina.
Sawa. Tumesikia ushuhuda mrefu, ushuhuda mzito mkubwa sana wa ndugu yetu hapa.
Hebu tueleze unamfahamu vipi, tangu ambapo mmefahamiana ilikuwaje na mpaka sasa?
Amina, asante. Kwa kweli mimi niseme kwamba kwanza namshukuru Mungu kwa kukutana na huyu ndugu. Ni mapenzi ya Mungu kwa kweli, kwa sababu mimi sikumtafuta, sikuenda kwamba labda nashuhudia, labda hata tulikutana naye njiani, hapana. Bali mimi kwanza mke wangu alikutana na mke wake. Hapo nilikuwa kabla hata sijafungua hapa. Mke wake alionekana kuwa ni mtu mwenye majonzi, mwenye huzuni, ni mtu ambaye alikuwa mwenye taarifa nyingi za kuhuzunisha. Mke wangu akamwambia, mimi mume wangu ni mchungaji, nitahitaji nikupigie simu siku moja uje ili mzungumze naye. Mke wake na huyu bwana Emmanuel, mtumishi wa Mungu Emmanuel ambaye sasa ni katibu wa kanisa, basi huyo mke wake akawa amekubali, wakawa wamenijulisha kwamba kuna mama mmoja yuko hapa. Alifika nyumbani. Basi siku ya siku yule bwana alikuja ambaye ni ndugu Emmanuel. Tulizungumza naye na kwa kweli hakuenda moja kwa moja kwa yale matatizo ya Freemason kama alivyoshuhudia. Ndugu Emmanuel tuliendelea kushiriki naye ibada hapa kanisani, lakini wakati mwingine anatoweka, wakati mwingine labda haagi, anaondoka, ni kama anapotea potea, akirudi anasema nilikuwepo tu mchungaji, si unajua haya maisha. Manake unajua wakati mwingine sisi wachungaji, mtu anapoingia kanisani wakati mwingine usimkurupukie haraka. Wakati mwingine anataka kujiridhisha kwanza ni Mungu wa kweli au Mungu wa uongo, kwa sababu kuna Mungu mkuu na miungu. Kwa hiyo nilienda naye taratibu hivyo, hatimaye nakumbuka alizungumza kwamba alipewa adhabu. Unaona? Sasa kumbe baada ya kuwa ameamua kuweka mambo wazi kwangu, kumbe ilikuwa ni kwamba anapoingia katika ibada, na alizuiliwa kwamba hutakiwi kuingia katika ibada hiyo. Anapokuja katika ibada zinatokea adhabu, aidha ni kuchapwa viboko au kusurubiwa, kupata mateso hapa na pale. Basi katika kumsihi Mungu ndipo huyu bwana akafunguka wazi. Masaa 72 anafika anasema, mchungaji, nilikuficha, sikujiweka wazi mapema, lakini yamenikuta hapa nilipo, nimepewa masaa 72. Mimi ni mtu wa kufa baada tu ya kukamilika hayo masaa. Akafunguka kueleza kama alivyoeleza, na wakati mwingine naweza nikasema na vingine pengine labda bado, kwa sababu hii mambo sio mafupi, ni marefu, kwa sababu ni miaka mingi alivyojoin na huu mtandao. Mimi nilimsikiliza na baada ya kuhitimisha nilimwambia hutakufa, na kama utakufa, huyu Mungu ninayemtumikia mimi basi sitamtumikia tena, manake ameniaibisha. Ishu kama hii hutakii kufa mikononi mwangu, ukifa nimeacha utumishi na hapo panatakiwa pabomolewe. Kwanza nisisahau, wakati anazungumza tu habari hizo, bado hasijamuita mke wangu, ilitumwa SMS kwenye simu yake huyu mtumishi wa Mungu Emmanuel, inasema umeamua kutushtaki kwa watu wa Mungu, unadhani unaweza ukatoka mikononi mwetu? Sisi huwa hatukimbiwi. Emmanuel aliogopa sana. Nikamwambia wala usijali, Mungu aliyeniambia nimtumikie hajanidanganya, nimemdhibitisha na nimeona mambo mengi. Ndipo tukaamua kuja naye madhabahuni na kumwelekeza na kusimama katika maandiko kadha wa kadha. Alikuwa mtii. Tunamtukuza Mungu, tunasema asante kwa sababu kwa kweli hakuluzi hata siku moja kupoteza. Ilikuwa naamka nakuja, ninamjenga, ninamfundisha, namjenga, namfundisha, na Mungu akaendelea kumuimarisha.
Hadi mwezi huo ukaisha, na hiyo masaa 72 aliyokuwa amekusudiwa yakawa amesahau kabisa, yameisha, na akawa ni mtu mzuri. Kwa hiyo basi Emmanuel alivyoona zile yale masaa aliyokuwa amepewa yanapita na bado ameendelea kuwepo kanisani na tunaomba pamoja, ameshiriki katika ule muda ambao nilimpa kwamba ni mwezi mzima, whatever watu watasemaje. Emmanuel Bwana aliendelea kufunguka, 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 na hatimaye mpaka sasa unamuona Emmanuel anamtukuza Mungu na alipata nafasi ya ukatibu wa kanisa na amekuwa mwaminifu. Tumepambana kutengeneza hili hema. Kuna wakati lilikuwa sio bora sana, hata lilivyo sasa hivi ni kama unavyoona ni kama liko bora, lakini tumekuwa pamoja naye. Mimi niseme tu kwamba yale ambayo Bwana Emmanuel ametendewa na Mungu anaweza kukutendea na wewe ndugu msikilizaji na mtazamaji. Haijalishi una changamoto gani, haijalishi kuna kitu gani ulishatishiwa, ulishaambiwa, nikusihi fuatilia vizuri maelezo ya ndugu Emmanuel. Ushuhuda huu unaweza kukujenga, unaweza kubadilisha maisha yako. Emmanuel na mke wake pamoja na mtoto wao, kama ambavyo Freemason walikuwa wamewaomba, bado wameendelea kushindwa, kushindwa, kushindwa. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Watu wanatisha Freemason. Kweli kuna vitisho, hata wamejaribu kunitumia, wamejaribu kunishawishi kwamba tunaona huduma yako ni kama unahangaika, tukuwezeshe, lakini kwa sababu mimi nilijua kwamba ni wale wale, wametuma message nyingi, wameendelea kushindwa. Kwa tunamtukuza Mungu na tunawakaribisha watu wote mahali hapa, tunamtumikia Mungu wa kweli. Hebu njoeni tumtumikie, lakini pengine uko mbali, mimi ni kushauri tu, tafuta madhabahu ambayo wanamtumikia Mungu wa kweli. Kuna viashiria kadha kadhaa ambavyo kama amezungumza ndugu Emmanuel mtumishi wa Mungu, fuatilia vitu kama hivyo, unaweza kujifunza. Lakini ni vizuri pia licha ya kutokuviona vitu kama hivyo, kwa sababu watu wamekuwa ni wajanja, anaweza akajificha, anaweza akaona namna gani kwamba labda watu wameshajua siri hizi, lakini ni kushauri tu kwamba hebu endelea kumfuatilia pia mtumishi wa Mungu ambaye unatumika nao, kwa sababu ukiyasoma katika maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, hali kadhalika Ufunuo sura ya 3 mstari wa 9, utaona yako masinagogi ya mashetani, yako kabisa masinagogi ya mashetani, wanamwabudu shetani. Kwa hiyo fuatilia maandiko hayo mawili tu ambayo nimeyataja, lakini usikubali kuangamizwa kwa kukosa maarifa, kama inavyosema katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukoswa maarifa. Ukipata maarifa huwezi ukaangamizwa, lakini maarifa sahihi na yaliyo bora ni katika kumcha Bwana, kama inavyosema katika kitabu cha Methali ile sura ya kwanza, unaweza ukapata. Nikushauri, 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 amua, amua kumtafuta Bwana. Makanisa yapo mengi, wanamtumikia Mungu katika roho na kweli. Fuatilia watumishi wa Mungu, usiingie tu kwenye mkumbo, maana kuna watu wanaingia kwenye mkumbo, lakini kumcha Bwana ndicho chanzo cha maarifa.
Amina.
Asante na kushukuru.
Na kwa kumaliza kabisa pia, wakati tunamaliza, utatukumbusha pia jina na eneo la kanisa. Kuna watu wamefuatilia ushuhuda huu tangu mwanzo hadi kufikia hapa, wengine wameogopa sana, ni kweli wameogopa, wengine ni kama vile wamevunjika moyo sasa, wameona kama Mungu labda katusahau, kama kuna watu wana uwezo kiasi hiki, wana uwezo wakafanya chochote kwa binadamu kiasi hiki, sasa Mungu yuko wapi?
Ndio.
Anafanya nini kwa ajili yetu? Wameogopa kwa ujumla. Unawaambia nini wale ambao wamekosa tumaini badala ya kujengwa baada ya kusikia ushuhuda huu?
Amina, asante. Mimi niseme hivi, bado Mungu anatuwazia mema. Mungu hawawazii mabaya watu wake, bali ipo tu adhabu kwa watu ambao hawamtaki. Haijalishi umesikia ujumbe huu, umesikia ushuhuda huu, na wakati mwingine ukajiuliza, mimi nami nimo, Au nimekuwa katika harakati za kutafuta fedha. Mimi niseme utajiri wa kudumu usio na mateso uko kwa Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu kabla ya kutuumba sisi wanadamu aliweka kwanza mazingira sawa. Ndio kuna vitu, magari hapa yako duniani, kuna vitu vingi duniani alianza kwanza kutengeneza, na bado Mungu ameweka maarifa kwa wanadamu yote ili tuweze kuishi vizuri. Sasa niseme hivi, hebu usitafute utajiri ama umaarufu kwa wanadamu. Hebu tafuta kumjua Mungu, maana yeye ndio ana uwezo wa kukutajirisha. Utajiri wake hauna majuto, wala umaarufu kwa wanadamu hautakusaidia. Bali ni kushauri tu mpendwa, hebu amua kutoka katika mazingira hayo. Lakini pia niseme kwamba ondoka katika hali ya hofu. Unaogopa nini? Wamesemaje? Wamekutishaje? Tafuta watu wa Mungu. Wapo watumishi wa Mungu, Bwana amewapaka mafuta, na kama inavyosema Biblia kwamba katika siku hizi za mwisho Mungu atamimina roho yake. Roho ya Mungu iko kwa watumishi wake, wanaweza kukusaidia. Haijalishi umevunjika moyo kiasi gani, bado lipo tumaini, bado kuna mlango wa kutokea. Hata jaribu likoje, Mungu ana uwezo wa kutuonyesha mlango mwingine wa kutokea.
Amen.
Asante, ubarikiwe.
Ubarikiwe sana. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Asante pia kwa kutupatia eneo, tumeweza kushuti hapa, tumemaliza kipindi chetu bila shida.
Amen, amen.
Msikilizaji na mtazamaji, hadi kufikia hapo tufikie mwisho. Mtumishi wa Mungu Emmanuel anayo mengi sana, ametumika kwa muda mrefu sana katika ulimwengu wa giza, asingeweza kuyamaliza hata kama tungekuwa na episode ngapi, lakini muda usingeweza kutosha. Lakini kuahidi kwamba wakati mwingine tukipata nafasi tutamtembelea tena, ama yeye atatutembelea katika studio zetu tuweze kusikia mengine mengi kutoka kwake, maana tunaamini bado yako mengi ya kujifunza kutoka kwake. Lakini kwa leo tuishie hapo tu, lakini ushuhuda huu ikimpendeza Mungu utaendelea kwa wakati mwingine. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye umeangalia, wewe ambaye umebarikiwa, unaweza ukashare pia kwa watu wengine ili nao waweze kubarikiwa na ujumbe ambao umeweza kuupata hapo, ufanyike baraka kwa ajili ya watu wote kabisa kabisa. Asante kwa kufuatilia, asante pia kwa muda wako, na kama kawaida, kama unaona ushuhuda usisite kututafuta na utaweza kutupata, tusikie ushuhuda kutoka kwako, na utukufu na baki ni kwa Mungu. Kama unawahitaji hawa watumishi pia wamekwambia wapo Kahama hapa, ama mawasiliano yao naweza nikakupatia ukinitafuta mimi, na jina la Bwana litaendelea kubarikiwa sana sana. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Asante kwa muda wako na nikutakia siku njema. Tukutane wakati mwingine kwenye kipindi kingine kizuri cha ushuhuda. Asante sana wote ambao wameweza kuwezesha hadi kuweza ushuhuda huu kukufikia wewe hapo ulipo. Wako wengi lakini siwezi kuwataja kwa majina, wote tunawashukuru, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kusikia na kutazama ushuhuda huu ambao bila shaka umekubariki sana. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.